Yes, mpenzi mtazamaji wa Simba TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Pep Guardiola Mnene, kocha mwenye talent, kocha mwenye vitu vingi, kocha mwenye maufundi, Juma Ramadhani Mgunda. Leo hii atakuwa na sisi kwenye mahojiano maalum hapa Simba TV, atazungumza tangu alipojiunga kwenye kikosi cha Simba mpaka sasa hivi. Msimu kwa upande wake ulikuwaje, namna gani alipitia changamoto, namna gani alipitia nyakati nzuri na vitu vingi ambavyo amekutana navyo ndani ya kikosi chetu na namna gani ambavyo wameweka mipango kama benchi la ufundi ili kuweza kufanya vizuri kwenye season ijayo. Kubwa, mashabiki wa Simba wanatamani kuona kikosi chao kinaweza kufanikiwa kikipata mataji pengine kwenye mashindano yote ambayo watakuwa wanashiriki kwenye season ijayo. Lakini pia wanatamani kuona kikosi cha Simba kinashusha vyuma vya maana ili kwenye season ijayo kuweza kufanya vizuri. Lakini kwa uchache atazungumza hii mizunguko miwili iliyobakia, mchezo dhidi ya Polisi Tanzania na mchezo dhidi ya timu yake ya zamani Coastal Union. Mimi Tobias Sebastian ambaye nitakuletea mahojiano haya maalum na kocha msaidizi wa kikosi chetu cha Simba Juma Ramadhani Mgunda, striker wa zamani. Coach, ligi au msimu kwetu sisi Simba umebakia mizunguko miwili kabla ya kumalizika dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Coastal Union, timu yako hii ya zamani, lakini ni timu ambazo zinaonekana haziko vizuri kwenye ligi season hii. Unazungumziaje hii michezo miwili plus maandalizi ambayo yanaendelea sasa hivi kabla ya kuelekea kwenye hiyo michezo?
Kwanza awali ya yote, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana hapa na kuzungumza haya ambayo tunataka kuyazungumza. Kwa hiyo yote kwa yote, Mungu ni mwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Lakini kubwa kama ulivyo swali kwamba tumebakiza michezo miwili kwa ajili ya kumaliza ligi yetu ya taifa. Ni kweli mechi mbili muhimu sana kwetu, kwa sababu tunajua pamoja na kwamba tumeshika nafasi ya pili mpaka sasa hivi na matokeo yote ya mechi zile hayawezi kubadilisha chochote, lakini kubwa ni kwamba Simba kama Simba au sisi kama technical bench pamoja na mwalimu wangu mkuu Robertinho tuna malengo yetu kwamba tuhakikishe kwamba tunamaliza ligi hii vizuri. Kwa hiyo hizo mechi hizi mbili tunazichukulia kwenye umuhimu wa kipekee sana, kwa kuwa tunataka tumalize ligi hii vizuri katika hizi mechi mbili zilizobaki.
Sawa, hizo timu zinaonekana haziko vizuri kwenye ligi season hii na haswa au pengine mchezo mmoja hapo ni mchezo dhidi ya timu yako ya zamani.
Ndio.
Unatazamaje walau kwa ufupi?
Yaani kweli kwamba ni mechi ambazo zitakuwa zina ushindani mkubwa sana. Hilo ni kiri.
Ndio.
Unacheza na watu ambao wanatetea uhai wao, lakini na sisi tunatetea status yetu.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa zitakuwa ni mechi ambazo zina ushindani mkubwa kwa timu hizi ambazo zinajaribu kukwepa kwenda kucheza playoff. Lakini wao wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Sisi malengo yetu hakikisha kwamba tunamaliza vizuri ligi hii. Kwa hiyo mwisho wa yote ni sisi kujiandaa vizuri juu ya mechi hizo. Tunaamini, tunaelewa na tunafahamu kwamba zitakuwa mechi zenye uzito kiasi gani. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri mechi hizo na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri yanaendelea vizuri.
Sawa, asante. Mwalimu, ulikuja tayari msimu ulishaanza, pengine ulianzia kwenye mechi za kimataifa, mechi za Champions League away. Kiujumla kwako msimu ulikuwaje kuanzia hapo kwenye michuano ya kimataifa tukiondolewa dhidi ya bingwa mtetezi, lakini pia kwenye michuano hii ya ndani kwa maana ligi kuu ya NBC, Azam Sports Federation Cup, Kombe la Mapinduzi pamoja na Ngao ya Jamii. Kiujumla kwako msimu ulikuwaje?
Kiujumla siwezi kusema moja kwa moja kwamba msimu ulikuwa mbaya au ulikuwa mzuri.
Ndio.
Yaani uko nusu kwa nusu. Lakini unajua wakati na jiunga na Simba kama taasisi au taasisi yoyote ile ambayo inapoingia kwenye jambo la lolote lile linakuwa na malengo yake. Malengo ya Simba Sports ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunachukua ubingwa wa Tanzania na kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nikiri kwamba hatukufika kwenye yale malengo ambayo tulikusudia. Lakini kwa zaidi ya 80% naamini angalau tulikuwa tunaelekea kule kwenye malengo yetu. Na hiyo naamini itakuwa ndio changamoto kubwa kwetu sisi. Sisi technical bench pamoja na chief coach wetu Robertinho, ambaye kwa kweli yeye amekuja na slogan moja kwamba kikubwa anachokitaka siku zote na kokote alikopita ni kushinda, anapenda kushinda. Sasa amekuja na slogan ambayo naamini kwa namna moja au nyingine itakwenda na malengo ya Simba ya kutaka kupata mafanikio. Kwa hiyo naamini kabisa moja kwamba alikuja katikati, mimi nilikuta kama robo na yeye akaja nusu, kwa hiyo tukamaliza wote. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba baada ya season hizi mechi hizi mbili kumalizika, tutakaa chini tuweka mpango mkakati wa kujua kwanza kwa nini hatukuachieve yale malengo. Hilo ndio swali la kwanza, ni kwamba ligi imekwisha, hatukufika kwenye yale malengo, sababu ilikuwa ni nini? Tatizo ni nini? Kwa hiyo naamini kabisa tutapokuwa tumekaa technical bench pamoja na chief coach wetu, tutatoka na mpango kazi kuhakikisha kwamba wapi tuliteleza, tusije tukateleza tena, nini la kufanya ambao halikufanyika ili lifanyike, ili mwisho wa yote klabu ifike kwenye malengo ambayo yamejiwekea. Ninaamini viongozi, wanachama, wapenzi, hali hii ambayo tumemaliza nayo kwenye ligi, hakuna mtu ambaye amefurahia. Hakuna. Asikudanganye mtu. Sema tu mchezo wa mpira lazima tuko hivyo, yani lazima wakati mwingine uonyeshe kwamba hakuna tatizo, lakini kuna tatizo. Tatizo ni kwamba hatukufikia malengo. Kwa nini hatukufikia kwenye malengo? Sisi kama technical bench na boss wetu, chief coach wetu, tutakaa, tutapeleka nini cha kufanya, nini kifanyike, marekebisho gani yafanyike, kwa sababu pamoja na mapungufu yaliyojitokeza, lakini naamini kuna mazuri ambayo yalifanyika. Sasa kwenye technical bench pamoja na mwalimu wetu, kubwa tukalifanya kuhakikisha kwamba yale mazuri yote ambayo yalifanyika yakasababisha tukafika mpaka hapa tulipofika, basi tuyafanye yawe mazuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kwenye mpira kuna mapungufu ambayo hayo ndio yanapelekea kutokufikia kwenye malengo yenu. Yale kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi kwa kiasi kikubwa, kama sio kuyamaliza kabisa, basi kuwaondoa kwa kiasi kikubwa, ili kuhakikisha kwamba katika malengo ambayo tutajiwekea katika msimu unaokuja, basi kwa uwezo wa Allah inshallah tufikie malengo yetu.
Season hii umefanya kazi na Robertinho, combination yenu kiujumla unaizungumziaje? Kwa sababu hapo katikati vilitokea vitu vingi mpaka wakati mwingine oh Juma na Robertinho hivi si nini vitu kama hivyo. Combination yenu, mahusiano yenu unazungumziaje kiujumla? Wapenzi na mashabiki wa Simba wanatamani kufahamu.
Kwanza awali ya yote, unajua kwenye jambo lolote kama hili ambalo linahusisha watu wengi, kwa hiyo na mambo pia ni mengi yanayozungumzwa pia ni mengi, lakini labda nikuhakikishie tu kitu kimoja tu. Kwanza, hakuna tofauti yoyote iliyopo baina ya mimi na bosi wangu Robertinho, hakuna. Wale ambao wako karibu na mimi au wako karibu na timu, nafikiri wengi wanalijua hilo, lakini hao wengine huwezi kuwazuia kuzungumza. Watu wanashindwa kuelewa. Unapokubali kuwa kocha msaidizi, na hili leo nataka niliseme wazi, hili niliweke wazi kidogo. Unajua kuna watu wengi hawaelewi, hawafahamu uongozi wa Simba Sports ulipozungumza mimi kwa mara ya kwanza, tulizungumza nini na tulipatana nini. Sasa leo nafikiri ni wakati wake nilisema hili kwa uwazi kabisa. Viongozi wa Simba walikuwa wako wazi kabisa tulipoongea nao, nakiri hilo. Nasema hivyo kwa sababu watu wakuja kusema Mgunda timu, kwa nini mwingine aje amchukue timu, sio afanye nini, wanafanya sawa. Wana haki ya kuzungumza na naamini walikuwa wanazungumza kwa nia njema kabisa, kwa sababu mtu yoyote wa Simba, mpenzi wa Simba ama mshabiki ama nani, cha kwanza ni kutakia mema timu yake, ndivyo sivyo? Si ndio? Sasa leo nataka niseme ili wazi, ili watu wajue kwa nini Juma amekuja kuwa assistant coach wa Simba Sports.
Sidhani kama ulikuwa unalijua hili.
Hapana.
Sasa leo nalisema kwa sababu najua halitaathiri sana, ila ni ukweli ili watu wajue ilikuwaje. Tumeongea na uongozi wa Simba, nimekuja timu mimi, unajua mimi nimekuja moja kwa moja kutoka Tanga nikaja airport moja kwa moja nikaenda Malawi. Lakini mazungumzo ya awali tulizungumza vizuri tu. Na viongozi waliniambia, hili ndio nilisema leo. Waliniambia hivi, Juma, tuna shida na mwalimu mwenye qualification kama zako. Wakati huo Simba Sports inashiriki mashindano haya ya Club Champion hatua za awali. Sifa ya kwanza ya mwalimu kuwa pale awe na diploma A ya CAF. Kwa hiyo kwanza lazima niwashukuru sana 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 Simba, uongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, kwa kuona kwamba mimi nimestahili kuja kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo nitakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipolisema ili hadharani. Waliniona mimi. Kwa hiyo kuniona mimi ni kwamba wameniamini kunipa jukumu zito kwenye taasisi kubwa kama hii. Hilo nalisema wazi kabisa. Nawashukuru sana kwa hilo. Na kweli walipofika hapa tulikaa tukazungumza nao. Na wakaniambia kwa kipindi hichi ambacho hatuna timu, madhali wewe unayo sifa hii ya kuwa kocha mwenye diploma A ya CAF, unaona bwana, utashikia hii timu, utakuwa kaimu kocha mkuu. Nitakuwa nani?
Kaimu kocha mkuu.
Sio kocha mkuu. Kwa hiyo mimi nimekaa na timu karibu miezi mitatu au minne hivi nikiwa kaimu kocha mkuu. Lakini cha ziada waliniambia kabisa wako kwenye kutafuta mwalimu ambaye atakuwa na sifa kubwa zaidi ya mimi ili kuja kuiendeleza na kufika malengo ya klabu. Na tukimpata, hapo ndo tutapata sema sasa. Na tukimpata wewe utakuwa msaidizi wake. Mimi nilikubali nikiamini kocha atakayekuja atakuwa ni ana kiwango kikubwa zaidi, ana uzoefu wa kutosha, na mimi licha ya timu kufaidika, na mimi nitafaidika kama mwalimu ambaye nitakuwa niko chini yake. Kwa hiyo ilikuwa halina shida. Si umenifahamu vizuri? Tukaenda kama tulivyokwenda, tumekwenda Malawi. Nikiri ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Simba ni taasisi kubwa. Simba ina wachezaji wakubwa. Simba ina wachezaji wenye uzoefu. Ushanifahamu? Kwa hiyo nikachukua timu, tukaenda Malawi, tukafanya vizuri Malawi, tukarudi hapa, tukafanya vizuri tena mechi ya marudiano, tukarudi kwenye ligi, tukaanza vizuri, tukaendelea vizuri. Kwa hiyo siku hadi siku. Lakini kuna kitu kimoja ukiacha viongozi ambao tulikubaliana kwamba watakapompata mwalimu mwenye sifa kubwa kuliko mimi watakuja kuwa chief coach na mimi niwe assistant coach, na tukakubaliana. Hili nataka niseme wazi kabisa. Sasa mimi nikaanza kazi nikiwa na msaidizi wangu Mwalimu Matola Sulemani, mdogo wangu. Na bahati nzuri Sulemani tulichaguliwa pamoja kuwa kocha wasaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Na tuka qualify sisi kwenda CHAN baada ya miaka 10. Mwalimu akiwa Ndayiragije, mimi na Matola tukiwa msaidizi wake. Kwa hiyo nilikutana na mtu ambaye nishaifanya naye kazi, na alikuwa msaidizi wangu. Na leo nikiri katika watu ambao walinisaidia kwa kiasi kikubwa kuijua Simba, kuifahamu Simba kwa undani na kufanya kazi kwa ufanisi ambao kila mmoja aliona. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mdogo wangu Mwalimu Suleiman Matola. Na mimi siku zote mimi huwa sipindishagi maneno. Mwalimu Matola hakuwa msaidizi wangu tu, lakini Matola tulikuwa tunafanya kazi kama mwalimu mwenzangu.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuendelea kufanya kazi, tukafanya kazi vizuri, tukaendelea, tukaambiwa sasa taasisi kama taasisi imepata mwalimu, atakuja mwalimu. Sasa kwa kuwa tulishazungumza mapema, tulishazungumza awali, tulishakubaliana mwalimu mkuu atakapokuja wewe utakuwa msaidizi wake, na kitu ambacho kiko tayari. Ndio maana mimi kama mimi jambo lile mimi hakunistua kwa sababu nilikuwa nalijua. Kwa hiyo yoyote atakuja kusema Juma na mwalimu wake hawaelewani, hawapatani, wafanye nini, si kweli. Lakini maneno haya huwezi kuyakwepa, huwezi kuyakimbia, lakini ukweli ndio huo. Tunafanya kazi vizuri na mwalimu, vizuri mno eh? Na bahati nzuri hata mkimuuliza yeye mwenyewe atawaambieni tumetoa ushirikiano wa kutosha sana. Amekuja mimi timu nimemkabidhi timu tukiwa Unguja kwenye Mapinduzi Cup. Baada ya hapo tukaenda kwenye mazoezi Dubai. Kwa hiyo ni kwamba niliseme kwa ufupi tu ni kwamba nimekuja Simba, nimepokewa vizuri na uongozi na technical bench niliyokuta chini ya manager Patrick Mamu na wachezaji wote, na kubwa zaidi senior players wa Simba walinisaidia sana na nirahisishia mimi sana kazi yangu kuwa rahisi.
Sawa, sawa mwalimu. Plani zenu sasa technical bench za msimu ujao, mara baada ya msimu huu kutokufikia malengo.
Kwanza kabisa kwenye hili niseme tu kitu kimoja. Msemaji mkuu wa mipango yetu, nini tumekusudia kufanya, nini tunakipanga katika season ijayo ambayo ni kufanya vizuri. Nafikiri hili bosi wangu Robertinho, my chief coach, hili atakuwa na nafasi nzuri sana ya kulizungumzia kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu.
Yeah.
Lakini kubwa ni kwamba tumejipanga vizuri, tutatoa malengo yetu, tutatoa nini tunachokihitaji, tunachokifanya ili kufikia malengo yale. Lakini kwenye hili naomba aje msemaji awe bosi wangu.
Sawa, vipi tutashusha vyuma? Vyuma vya maana vitashuka?
Unajua unapoingia kushindana lazima ujiandae kushindana. Maana yake ni kwamba tuombe Mungu inshallah kheri itapatikana. Kheri itapatikana.
Sawa, swali la mwisho hapa katikati kuna stories ziliibuka kwamba Mgunda anaondoka, yupo Simba, anarudi Coast, Mgunda ataendelea na Simba, nini nauli ilikuwaje? Sio kama ulipata nafasi ya kulisikia au uliziona au kuna sehemu uliona ilikuwaje? Hebu tuambie pia au waambie mashabiki wa Simba nao walifahamu.
Labda niseme kitu kimoja. Kama nilivyosema awali, kwenye mkusanyiko wa watu wengi kila mtu atasema la kwake. Kuna wazuri wamo humo, kuna wabaya wamo humo humo. Kwenye ule msafara wa mamba na kenge, sasa sio kenge tu mpaka mijusi.
Wow. Ndio.
Sio na jamii ya mamba watapita humo, lakini kwa wale kenge wale ni mamba au sio? Msafara hasa ni wa nani? Wa mamba, lakini kenge, mijusi wote watapita mule. Kwa hiyo niseme kweli, nasema wazi, nilikuwa nasikia kwa sababu sio nasema leo imefika mahali leo wanahoji Mgunda tumemwona Tanga. Kwa hiyo ajabu mimi kuonekana Tanga. Mimi kwenda Tanga unataka visa? Basi hata kama nilikuwa na visa basi nilikuwa nayo. Kwa hiyo ni watu ni watu kwa mtazamo wao na kwa fikira zao. Unaona bana? Mimi bado niko Simba, naendelea kutumikia Simba mpaka hapo itaposomeka vinginevyo. Lakini vinginevyo hayo mengine tuendelee kuyapokea na tuendelee, na ni changamoto pia kwenye walimu, hasa kwenye shughuli yetu ya walimu, utasikia hili, utachukua, unachukua lile ambalo unaona litakusaidia kwenye ndani kwako, unachukua lile ambalo unaona kama litakumotivate unalibeba, lile ambalo unaona kwamba halina maana unaliacha, ili mradi tu msigombane.
Asante sana mwalimu, walau kwa chache waambie kitu mashabiki wa Simba.
Kwanza awali ya yote, katika mafanikio yote ambayo kwa namna moja nyingine ambayo mimi niliyapata nikiwa kama kaimu kocha mkuu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru uongozi wa bodi na uongozi wa club na technical bench ambayo ilikuwa chini yangu na wachezaji wangu. Lakini jambo lingine kubwa ambalo leo nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati ni kwa wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba Sports, kwa sababu wao ndio walikuwa Wachezaji wangu wa 12 wamenisapoti kwa hali ya juu sana, sina cha kuwalipa. Kikubwa ni kwamba nizidi kuwaombea wazidi kuipenda timu yao na wazidi kutusapoti, watusapoti technical bench yetu chini ya mwalimu wetu Robertinho. Naamini kabisa tumpe nafasi. Niwaombe tumpe nafasi mwalimu. Nimekaa naye kwa muda karibu miezi 4 5, nimeona uwezo wake. Kwa hiyo nafikiri tukimpa nafasi naye afanye vitu vyake kwa sapoti yao ile wachezaji wetu wa 12, inshallah kwa uwezo wa Allah, siku zote wafana nao wapenda nao ndio wanaruka. Kwa hiyo tukiwa kwenye nani hivyo, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutaruka pamoja.
Asante sana mwalimu.
Nakushukuru sana.
Asante. Ubariki.